Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo na burudani, na kubwa ni kikosi cha Young Africans, mabingwa wa kihistoria ligi kuu soka Tanzania bara, miamba ya soka Afrika Mashariki na Kati, na moja kati ya kikosi bora kwa kutokea katika soka la Afrika Mashariki kwa hivi sasa. Hawa ni Young Africans na wazungumzia hivi sasa navyozungumza na wewe, tayari wameshatua katika nchi ya Ethiopia kujiwinda na mchezo wao wa ligi ya mabingwa dhidi ya CBE SA. CBE SA ni timu ya benki hii, kwa kirefu chake ni Commercial Bank of Ethiopia SA, na moja kati ya timu ambayo Young Africans watakutana nayo siku ya Jumamosi tarehe 14 ya mwezi huu. Na kubwa nitakupa tu dondodondoza hapa na pale kuhusiana na kikosi cha Young Africans, lakini pia kuhusiana na timu hii ya CBE, uwezo wake, udhaifu wake na namna gani Young Africans wafanye ili waweze kupata matokeo chanya na pengine yatakayoleta burudani kwa mashabiki wa soka. Hata hivyo ni kutoa wasiwasi na shaka wewe mfuatiliaji wa Fumo 255 na Young Africans kuwa Young Africans ni moja kati ya timu bora mno kwa hivi sasa, hivyo ushindi ni lazima katika mchezo huu, wala usio na wasiwasi. Kama ulikuwa unataka kubeti, wewe ibetie tu Young Africans itapata idadi ya magoli kuanzia 3 plus. Mimi nakuahidi hilo. Nimeipitia timu ya CBE na nimeipitia timu ya Young Africans, nimeona ni wazi dhahiri shahiri kwamba Yanga ina uwezo wa kushinda kuanzia magoli 3 kwenda mbele. Hivyo kama wewe ni mdau na mpenzi wa kubashiri, weka tu 3 plus hapo, utakuja kunishukuru mimi baadaye. Young Africans inakwenda kwenye mchezo huu wa Champions League baada ya kukutana katika mchezo wa kirafiki hivi karibuni baada ya mapumziko ya kalenda ya FIFA, ambapo Young Africans ilipata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Cosmopolitans, mchezo ambao Young Africans magoli yakifungwa na Max Nzengeli, lakini pia Young Africans ikacheza dhidi ya Kiluvya FC kabla ya kwenda huko nchini Ethiopia. Lakini kwa haraka haraka pia Young Africans hii ambayo hivi sasa ninavyozungumza na wewe tayari ipo nchini Ethiopia imecheza mchezo wa ligi kuu mmoja ikitoka na jumla ya goli 2 wakiwa ugenini dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao Clement Mzize akifunga goli 1 na Max Nzengeli akifunga goli 1 na hivyo kufanya kuwa na idadi ya magoli 2. Lakini kingine ni kwamba Young Africans inakwenda kwenye mchezo huu baada ya mchezo wake wa raundi ya kwanza dhidi ya Vital O, mchezo uliopigwa pale Chamazi jijini Dar es Salaam, ambapo Young Africans katika mchezo wake wa kwanza iliondoka na idadi ya magoli 4, mchezo uliopigwa Agosti 17, Vital O akiwa mwenyeji katika uwanja wa Chamazi akishuhudia akiondoka na 0 dhidi ya goli 4 za Young Africans. Magoli ya Yanga yalifungwa na Prince Dube mtoto wa mfalme, lakini Clatous Chota Chama akifunga goli, Mzize Clement akifunga goli na Aziz Ki, na hivyo kuhitimisha idadi ya magoli hayo 4 katika mchezo wa kwanza. Lakini dhahama ilikuwa kubwa zaidi katika mchezo wa pili ambapo Young Africans waliondoka na ushindi wa goli 6-0 dhidi ya Vital O, na mchezo ambao umepigwa katika uwanja huo huo wa Azam Complex, magoli yakifungwa na Mudathir Yahya, Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Clement Mzize, Clatous Chota Chama na Prince Dube, na hivyo kuhitimisha magoli hayo 6 kwa Young Africans dhidi ya 0 ya Vital O. Na CBE SA kwa maana Commercial Bank of Ethiopia SA, timu hii ya Ethiopia imecheza mechi zake mbili za kwanza. Katika mechi zake mbili za kwanza za nazungumzia CAF Champions League kama ilivyokuwa kwa Young Africans, ikiwa ugenini dhidi ya Sports Club Villa ikishinda goli 2-1.
Huko ugenini, lakini Sports Club Villa walimaliza mchezo huo wakiwa pungufu kwa maana ya kadi nyekundu mchezaji wa umoja, na ikawapa faida ya kupata ushindi wa goli 2-0. Lakini katika mchezo wa marudiano ambapo wakiwa nyumbani nchini kwao Ethiopia, CBE iliweza kupata sare ya goli 1-1 dhidi ya Sports Club Villa, na hivyo aggregate ikawa ni goli 3-2 na Sports Club Villa wakasonga mbele kwenye michuano hiyo na hivyo kukutana na Young Africans. Lakini kwenye msimamo wa ligi wa nchini Ethiopia, Sports Club Villa amecheza jumla ya michezo 30, na katika michezo hiyo nazungumzia msimu uliomalizika ambapo ndo hivi sasa yeye ni bingwa anakuingia kombe la ligi ya mabingwa Afrika. Katika mechi 30 ameshinda mechi 19, lakini akipata sare mechi 7 na akipoteza mechi 4 tu pekee katika mechi zote hizo 30. Unaweza ukaona ugumu wake na udhaifu wake. Hii timu ya Sports Club, timu ya Commercial Bank of Ethiopia CBE, kwa maana kama kwenye michezo 30 unapoteza mechi 4 pekee, unaona ni kwa kiasi gani ina ulinzi mzuri kwa maana ya golini na safu yake pale ya ulinzi kwa maana defender. Lakini kama imeweza kutoa draw 7 na ikashinda mechi 19, na maana ni kwa kiasi gani hii timu sio mbaya sana. Lakini pia ikakusanya jumla ya pointi 64 kwenye mechi hizo ilizocheza, na matokeo hayo ikafanya ikawa inaongoza ligi na hivyo ikaingia kwa Champions League na kutana na Yanga hivi sasa. Lakini pia kuonyesha kwamba wako vizuri hawa CBE, Commercial Bank of Ethiopia, unaweza ukashuhudia kwamba kwenye mchezo wao wa kwanza waliweza kufunga ama kushinda kwa idadi ya magoli 2-1. Ina maana wao wameruhusu goli moja tu kwenye mchezo huo, alafu wakiwa ugenini. Ina maana kwenye safu yao ya nyuma kwa maana defenders pamoja na goalkeeping ni wazuri. Na hata hivyo kwenye mchezo wao marudiano wakiwa nyumbani wakitoka sare ya goli 1-1, inaonyesha ni kwa kiasi gani hii timu ni nzuri katika kujilinda. Wasiwasi wangu hii timu ni katika kutengeneza magoli. Kuna uwezekano mkubwa hii timu uwezo wake wa kufunga magoli ni mchache. Hivyo Young Africans kwa ubora wa kikosi ilichonacho na kwa idadi kubwa ya magoli ambayo imekuwa ikishinda katika mechi zake za hivi karibuni, ni wazi kwamba ina uwezo kuondoka na ushindi mzuri tu. Inaweza isiwe mechi ya magoli mengi kwa maana kutokana na namna hii timu inavyoweza kujilinda, lakini kwa ushindi kwa Young Africans ni rahisi mno kwa upande wao ukilinganisha na timu hii, hasa ukiangalia hata kwenye ligi yetu ni bora kwenye Afrika ukilinganisha na ligi ya Ethiopia. Lakini hata vikosi hivi vya Young Africans na hawa ni viwili tofauti, kwa maana Young Africans ina kikosi bora kabisa ukilinganisha na hawa. Hivyo udhaifu wa CBE upo mbele katika kufunga magoli, lakini uimara wa CBE upo katika kujilinda. Udhaifu wa Young Africans siuoni kwa sababu katika mechi zake za karibuni imekuwa ikipata idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo mchezo huu ni wazi utaamuliwa kwa idadi ndogo sana ya magoli, na mimi kama ningekuwa nakuambia ubashiri, basi naweza nikakwambia Young Africans anaweza akashinda kuanzia magoli 3 kushuka chini, anaweza sifiki hata 4 kama tulivyokuwa tumezoea kawaida yake. Ni idadi ndogo sana magoli inaweza ikashinda, lakini pia inaweza ikashinda hata kwa goli 2-1 kwa namna hivi mchezo huu unavyoonekana, hizi timu mbili. Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu na kulike na kucomment muda wote wakati wote hapo chini, tufuatilie.